It is my prayer before the Lord kwamba katika fimbo Mungu aufariji moyo wako uliolia kwa muda mrefu sana. Mungu akutokea kwa staili na kwa namna ya ajabu na ya kushangaza. Lakini jana nilizungumza nani anastahili kuchukua fimbo. Na inawezekana mtu mwingine ni mara ya kwanza amefika, ndo kwanza amesikia kitu kinaitwa fimbo. Na mwingine anaweza sielewe. Lakini ngoja ni summarize haraka haraka. Halo, wangapi wamesikia habari za Yesu? Inua mkono juu. Umewahi sikia habari za Yesu? Mimi ni mtumishi nahubiri habari za Yesu. Kwa nini namhubiri Yesu wa Nazareti aliye hai? Ninamhubiri Yesu ambaye walimuua akakaa kaburini, baadaye akatoka kaburini. Alipotoka kaburini, maandiko yanasema yu hai milele. Kama yu hai milele, maana yake hata sasa nahubiri hapa, yuko hapa hapa. Yuko hapa hapa. Sema yuko hapa hapa. Ndio maana ninamhubiri kwa sababu yupo. Haleluya. Sasa huyu Yesu tunamwendea kwa imani. Tunamwendea kwa imani. Tunamfikia Yesu kwa imani. Tunamkaribisha kwa imani. Nisikilize kwa makini. Imani ni nini? Imani sio kwenda kanisani. Imani sio kuabudu kanisa fulani. Imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo. Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Chanzo cha mambo yatarajiwayo, chanzo chake ni kusikia. Imani chanzo chake ni kusikia. Unaposikia mtu ana imani mbovu, problem iko kwenye kusikia. Maana amesikia vitu vibovu kwenye maisha yake, vitu fake kwenye maisha yake. But God help me, Mungu amenisaidia nikajua jambo hili. Nilipokuwa naomba, unakumbuka nilikwambia, nilipata jambo la kwanza mawe. Mungu akanipitisha kwenye Biblia jiwe ni nini. Haleluya. Nikawakabidhi mawe. Wangapi walichukua mawe? Ushuhuda unao mwenyewe, si ndio? Wengi tumeona shuhuda za watu nyingi. Halo? Lakini fimbo nimeifundisha na nitaendelea kuifundisha. Kuna kipengele ambacho mtakiwa kujifunze baada ya kuchukua fimbo. Sasa tunaichukua fimbo ni kwa imani. Kwa haraka haraka. Kuna mtu mmoja kwenye Biblia ambaye anaitwa Musa, tumtumie ni mfano. Wangapi wanaamini Musa alikuwepo na alikuwa nabii wa Mungu aliye hai? Inua mkono juu. Asante. Nyinyi mnaamini hivyo, si ndio? Mnaamini hivyo? Na Musa bahati nzuri anaaminiwa na watu wote. Wapagani wanaamini Musa. Waislamu wanaamini Musa. Wakristo wanaamini Musa. Kwa sababu ni habari ya ule uzao wa kwanza. Mwanzo wa familia ulianzia kule, familia ya Mungu. Huyu Musa alizaliwa katika mazingira ya ajabu, ya kukataliwa, yasiyo na maana, yasiyoheshimika. Huyo Musa alipozaliwa, yule Musa, mfalme wa Wamisri Farao akatangaza watoto wote wa kiume, watoto wote wa kiume watakaozaliwa na Waebrania wafe. Kwa hiyo mtu akiwa na mimba tu anakuwa makini naye kuhakikisha kama amezaa mtoto wa kiume lazima afe. Wenye masikio na wasikie. Nilipokuwa nafundisha, shetani mbinguni alichanganyikiwa alipoona mwanamke mwenye mimba aliyebeba mtoto wa kiume tumboni. Na maandiko yanasema yule mtoto aliyekuwa tumboni alimtisha shetani kwa sababu yule mtoto angewachunga mataifa yote kwa fimbo yake ya chuma. Ndo habari ya fimbo inakoanzia. Mwambie mzee habari ya fimbo inaanzia huko. Msemeshe habari ya fimbo inaanzia huko. Halo? Sasa Musa alipozaliwa, alizaliwa ni mtu ambaye ana huduma ndani. Alizaliwa akiwa amebeba makusudi ya Mungu ndani yake. Na ndio maana mtu yeyote anayezaliwa duniani, au amezaliwa na mlevi, au amezaliwa na jambazi, akishazaliwa yule mtoto sio bahati mbaya, ana sababu ya kuja duniani. Hajaletwa na wazazi wake, bali ni Mungu amemruhusu yule mtoto aje wapi? Duniani. Ndio maana ndio isema, hata kama mama yako alibakwa, lakini wewe sio bahati mbaya. Wewe sio bahati mbaya. Ndio kiongozi mwambie wewe sio bahati mbaya.
Msemeshe tena, mwambie wewe sio bahati mbaya. Haleluya. Kwa sababu mtoto ni Mungu anaamuru atokee. Amen. Kwa hiyo Musa akazaliwa akiwa amebeba kusudi ndani yake. Akashonewa kisafina na mama yake. Alipofika miezi mitatu alikuwa hakufichika. Kuna umri mtoto unaweza kumficha. Kuna umri watoto wanapiga sana kelele. Kwa hiyo ulipofika ule umri hawezi kufichika. Basi mama akatengeneza kisafina, akamweka kwenye safina ile kidogo, akapaka lami kwa nje. Basi kile kisafina akakiweka kwenye mto, kikawa kinaenda. Watu wa zamani walikuwa wanapenda kuoga sana mtoni. Wangapi wameoga mtoni? Mikono juu. Kwa jina la Yesu kafanikiwe. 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 Kwa jina fimbo yako ikafanya mambo ya ajabu.
Amen.
Fimbo yako ikafanya mambo ya kushangaza.
Amen.
Ikapigana na watesi wako.
Amen.
Ikafanya njia mahali hakuna njia.
Amen.
Ikafanya mpenyo hakuna mpenyo.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Fimbo yako itakupa mamlaka.
Amen.
Fimbo yako itakupa power.
Amen.
Ukaitwa una nguvu.
Amen.
Ukaitwa mwenye mamlaka.
Amen.
Ukaitwa unayeweza.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Fimbo yako ikafichua yaliyofichika.
Amen. Amen.
Ikafichua yaliyofichika. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
I declare power in the name of Jesus.
Yes.
Naachilia mko katika fimbo uliyoibeba.
Amen.
Imeandikwa katika Samueli 1:17-40.
Amen. Amen.
Daudi akachukua fimbo yake.
Amen.
Musa aliinua fimbo juu, wanawake wakanyamaza.
Ndio. Amen.
Musa aliinua fimbo juu, njia ikaonekana.
Ndio. Amen.
Ninapoinua fimbo juu, uliyefungwa na mapepo hayatasalia kwako. Ninapoinuliwa fimbo juu, hautaitwa mwenye laana tena. Ninapoinuliwa fimbo juu, usizaa utazaa. Sema fire. Nakupenda, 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 hey Yesu. Shikilia fimbo yako. Na karibu naye jirani. Ima nakupenda, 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 nakupenda. Malango yalifunguka, uchawi uliachia, laana ziliachia. Jesus, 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 Jesus. Huyo mwingine analipuliwa, huyo analipuliwa, huyo analipuliwa, huyo analipuliwa, msaidie huyo, huyo analipuliwa. Touch fimbo, ndio, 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 ndio. Shikilia sana fimbo yako hiyo, shika hiyo fimbo. Waongezeke wengine wamepungua, mwingine unataka kushika, njoo.
Usinipe mimi, siendi nayo fimbo yenu. Hapana, usinipe fimbo hiyo. Hii ina moto. Unipe, usinipe. Hapana, si fimbo. Usinipe. Hapana, usinipe. Ah, nisamehe mimi.
Haleluya.
Nisamehe Mungu. Huyu
Wewe ambaye umechukua fimbo, nimeinua udongo.
Nimeinua udongo.
Imeandikwa Musa na lile kundi alipofika mbele ya bahari ya Shamu, bahari ya Shamu kawazuia, na ndipo ukamwambia.
Imeandikwa Musa na lile kundi alipofika mbele ya bahari ya Shamu, bahari ya Shamu ikawazuia, na ndipo akamwambia.